Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na mkutano wa Campus Hope wakamilika ukiwabariki wengi. Waumini waaswa kumtegemea Mungu hata katika nyakati za huzuni, kwani kuna tumaini ng'ambo ya kaburi. Katika habari za kimataifa, vijana wa Kiadventista nchini Brazili watumia likizo yao kusaidia jamii. Na katika habari za muziki na maburudisho, TUCASA SUA wafanya tamasha la uimbaji. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika dakika 45 za Mbiu ya Kusini zenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Katibu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Robinson Nkoko ameongoza ibada maalumu ya kuhitimisha mkutano wa wachungaji na watendakazi ndani ya kanisa uliofanyika katika kanisa la Mbeya Kati jijini Mbeya. George Muta ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza wakati akihutubia katika ibada hiyo, Katibu Mkuu wa Jimbo la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Robinson Nkoko amewaasa waumini kuishi maisha halisi ya Ukristo na kusema kuwa moja ya sifa ya Mkristo ni kumwona Mungu na kutambua madhaifu yako.
Haitoshi tu kuwemo kanisani, haitoshi tu kuwa mtendakazi wa kanisa. Ni kana kwamba tunahitaji siku zote kuruhusu maandiko matakatifu yatufundishe, hatimaye Mungu atutengeneza, tuelekeze kujua jinsi ya kuwa Mkristo wa kweli. Sifa ya kwanza ya Mkristo wa dhati ni yule ambaye amemwona Mungu. Sifa ya pili ya mtu ambaye ni Mkristo wa kweli ni mtu anayejitambua, anayejiona kwamba ni dhaifu. Sifa ya tatu, Mkristo wa kweli ni yule ambaye anapata uzoefu wa msamaha. Jamani, semeni amina.
Sambamba na tukio hilo, Mchungaji na Daktari Robinson Nkoko ameongoza ibada ya uwekwaji wa jiwe la msingi katika jengo linalotarajiwa kutumika kama ukumbi wa mikutano lililoambatana na tukio la uwekwaji wakfu wa gari la ofisi katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini.
Nianze kwa kumshukuru Mungu muumbaji wetu kwa mibaraka yake, kwa kuleta wazo na kwa kuwasukuma watu wake kufikiria mradi huu ambao kwa maelezo yaliyotolewa ni mradi wenye manufaa makubwa sana utakapokuwa umekamilika. Kwa namna pekee tunakupongeza mwenyekiti pamoja na wachungaji wote na kamati kwa ujumla. Uwekaji wa jiwe hili la msingi utafanyika kwa kukata utepe, ambao baada ya kukata utepe huo basi tutaliona jiwe la msingi na zoezi litakuwa limekamilika. Maelekezo ya kanisa, ya Biblia kwamba ombeni bila kukoma na katika kila jambo tumshukuru Mungu. Kwa hiyo tutakiombea maombi maalum hii gari. Kwa kweli Mungu akifanyie muujiza kikae katika hali ya usalama.
Aidha, mwazini wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Athanasius Sigoma, naye akapata nafasi ya kuzungumza na wachungaji na kuwaasa kutoa huduma inayostahili kwa washiriki ili kuwafanya wawe na moyo wa utoaji kwa Mungu wao.
Huduma inayotolewa kwa watoaji. Huduma yetu kwa watoaji ikoje? Kama huduma yetu ni hafifu kwa watoaji, usitegemee kwamba watu watatoa. Kwa maana Yuda waliwafurahia makuhani na Walawi waliotumika. Wewe washiriki watoe wakati mnapigana tu vikumbo hapo kwenye mtaa, hawakupendi.
Watatoaje zaka na sadaka? Na hawakupendi kwa sababu ya jinsi unavyotoa huduma. Yaani unatoa huduma ambayo sio sahihi. Yaani hujui hapa ni pa kukemea, hapa ni pa kuonya, hujui. Yaani wewe muda wote ni pa kukemea.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wachungaji walioshiriki mkutano huo wameeleza namna mkutano huo ulivyokuwa na tija kwa watendakazi na kwamba wamepata mbinu mpya za utendaji wa kazi na kuahidi kutumia ujuzi huo kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Kimsingi mkutano huu wa Workers Meeting umekuwa na mchango mkubwa sana kwa sababu wameelezea namna ya utendaji kazi. Mambo ambayo nimeyapata sasa na kwenda kwa kasi zaidi kwenda kuyafanyia kazi katika mtaa wangu.
Mkutano huu umekuwa kama mkutano wa uamsho kwa wachungaji pamoja na watendakazi mbalimbali katika conference yetu. Tathmini inaonyesha kwamba bado tunahitaji kuongeza nguvu kubwa kwa ajili ya utumishi wetu, lakini pia moto ni ule ule, I will go, tutakwenda. Huu ndio wito wetu mkubwa kwamba kila mmoja wetu akiwepo washiriki kwamba tutakwenda, tunaitwa kwenda.
Mkutano huo uliodumu kwa takribani siku 4 umehitimishwa siku ya Sabato kwa ibada maalum na kuhudhuriwa na waumini wa makanisa yanayounda mitaa yote ya jiji la Mbeya. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni George Muta, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana George Muta kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Mkutano wa TUCASA Hope Campus uliodumu kwa majuma mawili umekamilika huku takwimu zikionyesha zaidi ya watu 165,000 walikuwa wamefikiwa kwa mtandao wa YouTube pamoja na Facebook. Na katika kituo kikuu cha mkutano huo, kanisa la Mikocheni A, watu wapatao 16 wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tupate taarifa zaidi.
Tumeadvance. Nimehudhuria mikutano mingi ya wanaTUCASA, takriban ni mwaka wa 27 nafanya kazi na vijana. Kwa hiyo mikutano mingi ambayo tumeifanya, kwa kweli huu standard yake imekuwa juu, ukizingatia kwamba hatujai kufanya mahubiri kwenye YouTube na kwenye Facebook. Nimeona ile unity, ule mshikamano wa wanaTUCASA. Unajua hiki kitu sio kitu kidogo, hiki tulichofanya ni kikubwa sana, na hata washiriki wengi wanashangaa. Lakini ule mshikamano ambao tumeuonyesha kama wanaTUCASA unaonyesha kwamba kumbe tunaweza. Ule mshikamano, umoja, alafu tumetengeneza network fulani hivi na yale magrupu yetu ya WhatsApp yamesaidia sana. Hicho kitu nimejifunza sana.
Na ni kweli mmekuwa sasa na uinjilisti wa hadhara kwa maana ya mikutano ya hadhara ya effort mahali mahali kabisa nashuhudia, lakini bila shaka ni mara ya kwanza huenda kufanya kwa shughuli hii sasa ambapo mmeunganisha maeneo matatu kwa pamoja, kwa maana ya hadhara kwa wanaowasikia kwa hadhara hapa, kwa wanaoangalia kwa YouTube, kwa wanaoangalia kwa Facebook. Kwa hiyo mnafikia makundi matatu kwa wakati mmoja, na hii ni ufanisi mkubwa wa uinjilisti kupitia TUCASA. Mungu awabariki. Sasa niseme jambo fulani hapa ya kwamba unajua ukisema TUCASA una wanachuo, vyuo vya kati na vyuo vya juu, si ni kweli? Na wanachuo wamekuja chuoni kusoma, sio kuhubiri. Yaani purpose yao ya kuja chuoni, hata wazazi wakisikia unahubiri wanakushangaa, ulikwenda kuhubiri au kusoma? Kwa hivi ninachotaka kusema ni hiki, pamoja na majukumu ya masomo ambayo wanaTUCASA wanayo, moyo wa uinjilisti unaoendelea kuchipuka na kustawi ndani ya wanaTUCASA ni jambo la kumtukuza Mungu sana, na huo moyo uendelee.
Katika mkutano huu jambo la pekee ambalo nimeweza kulishuhudia ni kwamba maelfu ya watu ambao kwa hakika sina uhakika kama tusingalitumia njia hii tungaliweza kuwafikia. Kwa hiyo nimebarikiwa kuona kwamba watu kutoka katika maeneo ya mbali ambapo kwa nyenzo za kiusafiri tusingeweza kufika wameipokea habari njema. Upo tofauti mkubwa sana kati ya mikutano ile ambayo TUCASA tumekuwa tukifanya, tunasafiri kutoka eneo moja kwenda maeneo ya mbali, tofauti na mkutano huu. Kwanza kabisa mahubiri haya yataendelea kuwepo, yataishi.
Amina.
Kwa hiyo haitaishia tu kwamba watu wa kizazi hichi watapata jumbe hizi kwa ajili ya wokovu, lakini vizazi vinavyokuja vitakuta jumbe hizi njema, na pengine iko roho ikaongolewa kwa mahubiri haya.
Baada ya kuwa umeshabatizwa, kuna vile vitu vinavyokuambia kwamba usifanye, usifanye. Sasa utakuwa unavifanya na vitakuwa ni vyema na vyote vitakuwa vimebarikiwa. Mimi binafsi najiona sasa ninapata kibali cha vitu vingi sana kuvifanya nikiwa huru na mwenye uhakika.
Na mtazamaji, hali ndivyo ilivyokuwa hivyo, na tunaendelea kuwapongeza sana wanaTUCASA kwa kazi kubwa walioifanya. Mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media SU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Zaidi ya wajumbe 700 wameshiriki semina za uinjilisti katika kanisa la Mbezi Luis jijini Dar es Salaam zenye lengo la kuongeza ufanisi katika kuongoa roho. Tupate taarifa zaidi.
Mojawapo ya vitu ambavyo vimetusababisha kuunganisha mikutano hii ni kwa sababu mambo ya mahusiano kati ya Waadventista na Waislamu, ni waumini hawa hawa ndio wanaotakiwa kukutana na ndugu zetu Waislamu, kujenga mahusiano mazuri, kujifunza kwa pamoja na kusaidiana katika safari yetu ya kuelekea peponi kwenda mbinguni.
Mikutano hii ya AMR na mikutano ya walei, makusudi yake makubwa huwa ni kuandaa watendakazi wa Injili, watu ambao watapata ujuzi na zana kwa ajili ya kwenda kuhubiri, kuanzisha kazi mahali papya na kuendesha mahubiri, kuendesha mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo hapa watu wanajifunza namna ya kuingia kwa Waislamu, namna ya kupenyeza injili yetu kwa Waislamu, namna ya kupenyeza injili yetu kwa watu wa makabila mbalimbali na watu wa tamaduni mbalimbali.
Katika masomo haya yananisaidia katika mahusiano, kwamba niweze kujumuika na wenzangu kwa uzuri na nisiwabague, niwapende kwa sababu hao nao wameumbwa na Mungu, na sote tunasubiri kukombolewa na Mungu na kupelekwa mbinguni, sisi na wao pia.
Na mtazamaji, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Mwenyekiti wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Mungwabi, ameongoza ibada ya faraja ya aliyekuwa wakili wa siku nyingi na miongoni mwa washiriki waanzilishi wa kanisa la Mwenge, marehemu wakili Jotham Lukwaro katika kanisa la Mwenge jijini Dar es Salaam. Katika ibada hiyo, Mchungaji Mungwabi ametoa wito kwa waumini kuendelea kumtumikia Mungu na kumtumaini hata katika nyakati za huzuni. Tupate taarifa zaidi.
Nataka niseme neno moja ya kwamba saa inakuja, siku ambayo makaburi haya yatafumuka na wafu wote watatoka, waweze wale waliotenda haki wapokee uzima wa milele. Na hilo ndio tumaini letu kuu. Amefufuka, kaburi liko wazi, na kwa sababu ya uwazi wa kaburi hilo ndio maana leo hatuna mashaka, maana mzee Jotham amelala. Tunasubiri tu ile tarumbeta itakapopigwa, Yesu anaporudi mara ya pili kuwachukua wateule wake. Nataka nimlete kwenu Bwana Yesu aliyeshinda mauti. Anasema yeye anazo funguo za mauti na kuzimu. Nataka nimlete Yesu kwenu, mama mke wa marehemu ulioachiwa upweke. Yesu anasema anazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa vijana, watoto wake, wajukuu na sisi wote, nataka niwaambie ya kwamba saa inakuja. Kifo kimetukatisha tamaa. Saa inakuja tutakaposema ya kwamba hakika kifo tena ni mambo ya Ijumaa tu, yaliyotokea Ijumaa sasa hivi ni mambo mapya. Saa inakuja ambapo hakutakuwa na maombolezo, hakutakuwa na maumivu, hakutakuwa na upweke, hakutakuwa na kukata tamaa. Tumaini letu tulielekeze kwa Yesu.
Mjomba amepiga vita, amevimaliza.
Anasubiri ile ambayo kila mtu anaijua. Je, mimi na wewe itafika siku tutasema it's over? Kama mjomba alipewa nafasi, Mungu atupatie hekima ya kutafakari maisha yetu, ili kama akiruhusu tulale, tulale katika matumaini.
Tunashukuru Mungu kwamba tuliweza kupata baba huyu ambaye alitufundisha mambo mengi sana katika maisha. Na ninarudia yale ambao wachungaji walikuwa wakituambia hapa kwa muda wa takriban sasa wiki, kwamba tuwe na tumaini, kwa sababu tunafahamu asubuhi ile njema tutamuona baba.
Mungu anapombariki katika kazi zake, akipata bonus fulani hakutusahau. Alikuja kutugawia kila mtu katika ndugu zake wote, anatupatia kitu fulani. Hili jambo ni la kuigwa. Wewe unapobarikiwa shirikisha na watu wengine.
Kama watu walivyoshuhudia, hayo yote yaliyoshuhudiwa ni ya kweli. Yeye anampenda Mungu, anapenda kazi zake, na alikuwa kweli anakiri kuwa mimi katika kazi zangu, ingawaje kazi ya sheria inasemwa kuwa ina rushwa sana, sitapenda kuchukua rushwa, nitachukua ile haki yangu tu inayonihusu. Basi amefanya kazi kama alivyo hapa. Lakini pia alipenda sana kazi ya Mungu, na kwa namna hiyo hata mimi ninaipenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo tulifanya kazi ya Mungu kwa raha sana, na alikuwa hana kipingamizi kama hivyo watu walivyoshuhudia kuwa tulienda mikutano mbalimbali ya kiinjili. Kweli tulienda kwa sababu interest zetu zilikuwa sawa. Najitoa, Mungu anisaidie, nitamfanyia kazi kiasi ambacho atanisaidia. Naomba Mungu anitumie kwa jinsi anavyopenda.
Na mtazamaji, tunalotumaini katika asubuhi iliyo njema, Bwana aendelee kuwa faraja kwa familia. Na mtazamaji, hivi sasa MBIU ya Kusini inakupeleka kivulini. Juma hili chini ya kivuli tunakutana na timu ya Hope Media STU ikieleza namna ambavyo Hope Media STU ilifanikiwa kurusha mkutano wa TUCASA Hope Campus na namna mafanikio yalivyokuwa.
Kwenda kuzungumzia takwimu ambazo tumezishuhudia kwenye mitandao yetu ya kijamii kutumia Facebook na YouTube. Lakini pamoja na hilo nizungumzie shughuli zetu kama Media Center katika hili kanisa. Miongoni mwa shughuli tunazozifanya ni pamoja na kuhost mikutano kama hii. Kwa hiyo kama unafikiri kwamba una bajeti ambayo inakuruhusu kufanya kazi na sisi, ukitufikia ni rahisi sana kufanya kazi na wewe. Tunafanya video shooting kwa upande wa kwaya na vikundi, kwa maana ya nyimbo, labda wimbo mmoja. Ukitaka album tuna gharama zetu ambazo hatuzitaji hapa, lakini ukitufuata au ukituuliza tunakwambia. Tunayo pia system ambayo Union imenunua. Tuna vyombo ambavyo vina uwezo wa kukimbia mita 125. Kwa hiyo hiyo ni zaidi ya uwanja wa mpira. Kwa hiyo tunawaalika kwa wale ambao mnahitaji, mnaweza mkatumia njia ambazo TUCASA pia wametumia mwaka huu tukafanya. Lakini mikutano imebadilika siku hizi. Ni mara chache sana siku hizi utaona tunafanya mikutano ya hadhara. Miongoni mwa mikutano ya hadhara ni vitu kama makambi ambavyo vinaweza visibadilike.
Lakini bado tunarudi kutumia teknolojia kutufikisha mbali. Sasa nimkaribishe Beni hapa tuambie statistics chache za yale ambayo tumefanikiwa kuyafanya kwa maana ya watu ambao tumewafikia mwaka huu.
Katika mkutano wetu tuna statistics ambazo tumekuwa nazo. Unapofanya live streaming kwenye YouTube na Facebook, wakati fulani una namba inaweza isikupe uhalisia wa watu ambao wametazama, kwa sababu yenyewe wakati iko live itakupa actual number ya watu ambao wanatizama katika wakati huo. Watu wanaweza kudrop, wengine wakaingia njiani. Unaweza ukajikuta mpaka unamaliza mkutano labda una watu mathalan 50, lakini baadaye ukija kugundua watu ambao wameingia na kutazama wanakuwa mara mbili au mara tatu au mara nne ya ile idadi ambao walikuwa wanatazama. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wanaendelea kutazama na ile idadi ya watu wanaotazama inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunaweza tukawa tumemaliza mkutano leo, lakini tukija baada ya miezi miwili mitatu tutagundua kwamba siku ya kwanza, mfano siku ya kwanza pekee tulikuwa na siku ya kwanza tulikuwa YouTube tulifikisha watu 1596. Lakini ukitazama leo unaweza kukuta hiyo idadi imeongezeka na itaendelea kuongezeka na itaendelea kuongezeka. Maana yake kile ambacho tumekiweka kwenye mtandao wa kijamii muda wote mtu anaweza kuwa na access nacho na kukitazama na kukirudia tena. Sasa jumla ya watu wote ambao wametutazama katika mkutano huu kupitia mtandao wa YouTube peke yake mpaka sasa zaidi ya watu 11,328 wamefikiwa na mikutano hii. Semeni amina jamani. Watu 11,000 sio wachache, ni wengi sana. Na Facebook pia kumekuwa na watu takriban 70,900. Hawa ni watu wengi sana. Na jumla ya watazamaji wote ambao wametutazama wanafikiwa watu 82,228. Facebook ni samahani, Facebook ni 70,900, sio 7,000. Facebook peke yake, mtandao wa Facebook una watumiaji zaidi ya bilioni 5 duniani. Huo ndio mtandao unaongoza kuwa na watu wengi, bilioni 5 peke yake. Alafu YouTube karibu bilioni 3 hapo, Instagram bilioni 2 na Twitter ni watu wachache zaidi. Kwa hiyo Facebook kuna makanisa mengi sana katika Facebook ambayo tunaweza kuyafikia tunapotumia mitandao hii. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakwenda YouTube na tunakwenda pia na Facebook. Sasa kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanaangalia katika vituo na sehemu mbalimbali, tukafanya tu calculation assumption kwamba namba ya watu wote waliotutazama katika mikutano hii wanaweza kufikia 164,456. Sasa semeni tu amina. Nikupe tu idadi ya haraka haraka kwa umri ambao tumewafikia. Umri kati ya miaka 13 mpaka 17 ni asilimia 0.3, miaka 18 mpaka 24 asilimia 64.4. Pigia mstari hapo. 18 mpaka 24. Alafu 25 mpaka 34 asilimia 30, 35 mpaka 44 asilimia 3, na miaka iliyobaki ni zinalingana kwa asilimia 0.3. Wanaume ambao wametutazama katika mikutano hii ni asilimia 71 ya watu wote waliotazama, na wanawake ni asilimia 28.1. Simu za mkononi ambazo zimetumika kutazama mikutano hii ni asilimia 84 ya watumiaji wote ambao walikuwa wanatazama mkutano huu walikuwa wanatumia simu za mkononi. Waliokuwa wakitumia kompyuta ni asilimia 12, waliokuwa wanatumia tablet tabiti ni asilimia 2, na ambao walikuwa wanatumia TV ni asilimia 0.5. Bado tunahitaji kuongeza nguvu zaidi ya hii katika mitandao ya kijamii, strategies ziongezeke nyingi, na ndio maana tunawakaribisha sasa katika kituo chetu cha Hope Media pale STU. Tunazo mbinu nyingi za kuweza kufikia watu wengi zaidi katika mitandao ya kijamii. Hii ni channel mpya ya kuitumia na watu wengi pia wanaweza kufikiwa. Mungu awabariki sana.
Sasa kwa kumalizia, kama mmesikiliza vizuri mtagundua kwamba hiyo asilimia 64 ya watu walikuwa wanatazama ni kuanzia miaka 18 mpaka 24. Na hao ni wanafunzi walioko vyuoni. Nadhani labda kwa sababu mkutano ulikuwa wa kwao, lakini ndio ambao wanamiliki simu janja nyingi.
Na hiki ndicho kizazi ambacho kipo kwenye mtandao. Kwa hiyo kuna haja ya kuongeza nguvu hapo, lakini viewers hawa kama alivyotaja sio idadi halisi ya watu ambao tumeipata. Hii ni idadi ambayo sisi tunayo. Kama tungekuwa na namna ya ukusanyaji nzuri wa taarifa, tungegundua kwamba wapo wengi. Leo asubuhi mtu kutoka Dodoma anasema kwamba wako watu 200 sehemu moja wanaangalia, lakini wewe unaona ni mtu mmoja. Tukiangalia kwenye statistics zetu za YouTube tunagundua kwamba India walikuwepo watu 500 wanaangalia. Sasa zipo nchi mbalimbali za ambazo ziko mbali na hapa, ukiacha hizi za East Africa ambazo wao wanatuambia kila siku niko Nairobi, labda sijui niko Uganda, niko sijui Congo. Hao walikuwa wanatuambia na South Africa of course walikuwa wanatujulisha pia. Kwa hiyo wapo watu wengi na tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya, japokuwa muda nao ulikuwa ni mdogo sana.
Na mtazamaji, naamini umewasikia vijana hao kutoka Hope Media STU, na hivyo basi unayo nafasi ya kupata huduma hizo walizozizungumzia. Ni wakati wa kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa naye Daniel Mgopa.
Faida za papai ni nyingi. Papai ni miongoni mwa matunda yanayotumiwa mara kwa mara katika milo. Wakati mwingine tunda hilo huliwa pamoja na mengine kama fungu la matunda baada ya mlo au yakiwa yenyewe badala ya chakula.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji. Na leo tutakuwa naye mchungaji Makiwara Marekana, ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spola Mseli Molontalima. Tafadhali usiondoke.
Sasa Mchungaji Askofu Dickson, sema na watu hawa maneno machache, lakini kwa jumla tumenyenyekezwa sana kwa kuja kutoka Zanzibar kushuhudia mchungaji jirani yako akitengwa kwa kazi ya uchungaji. Jamani, mseme amina kubwa sana. Yeah, najua hamna kacha ya amina kubwa sana, lakini si mbaya kusema amina kubwa sana. Karibu sana baba mchungaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natoka Zanzibar, kwa hiyo nitoe kongole kwenu ninyi nyote na hongera kwa mama wachungaji.
Yeah.
Kwetu sisi twavua samaki, na huwa nasema kadiri unavyotupa nyavu nyingi baharini ndivyo ambavyo unapata samaki wengi, na samaki hawajawahi kuisha baharini tangu mbingu na nchi zilivyoumbwa. Kwa hiyo alipokuja mchungaji, na hata kabla ya yeye lilipoanza kanisa la Sabato Zanzibar, tuliwapokea na kushirikiana nao, kwa sababu huu ni mwili wa Kristo, tunajenga mwili wa Kristo. Shabaha yetu wote ni kwenda mbinguni, na mimi nikifika mbinguni leo nina furaha sana kuliko siku zote duniani, kwa sababu sijawahi kusali siku ya Sabato. Kwa hiyo nikifika mbinguni malaika akanambia urudi kwa sababu hujaishika Sabato, nitamwambia angalia kumbukumbu. Tarehe 30 January I attended the Sabbath in Morogoro. Kwa hiyo mwenzenu nimeongeza probability ya kwenda mbinguni. Unajua tuna mambo mengi yanayotuunganisha kuliko yanayotugawa. Wote tunamwamini Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Tunaamini Utatu Mtakatifu. Hata ile changamoto ya utatu kumbe na ninyi huku mnapambana nayo. Profesa wangu mmoja aliniambia, if there will be a man who will tell you about Trinity and you understand, that will be God. Kama kuna mtu atakuelezea utatu ukauelewa kabisa kabisa, basi huyo ni Mungu. Kwa hiyo siri ni kubwa, lakini tunaamini juu ya utatu. Kwa hiyo nimeona kuna mambo mengi tunaamini pamoja. Amina wote tunaitikia, sadaka wote tunatoa, na mafungu ya 10, ila sifahamu matumizi, labda naweza katofautiana.
Amen.
Otherwise nimefurahi sana huyu kijana tangu amekuja. Kwa nini nimekuja? Kwa sababu kwanza kwa kweli ni Muhehe mwenzangu. Mimi Mnyarukolo. Lakini hiyo sio sababu sana, kuna Wahehe wengi sana. Lakini ni kwa sababu ya ushirika wake. Ni mmoja kati ya kijana ambaye anafanya kazi ya ajabu sana. Kama wachungaji ingelikuwa ni wachezaji wa mpira, mimi ningevizia wakati wa usajili wa dirisha dogo. Lakini sasa hawa wameitwa. Kwa hiyo nimefarijika sana Baba Askofu, na sidhani kama na maneno zaidi ya yale ambayo uliyasema. Karibuni kwenye utumishi, karibuni kwenye changamoto. Kuna nyakati za faraja, kuna nyakati ngumu, lakini tunaye Bwana ambaye ametutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, na tutarudi salama.
Amen.
Asante sana.
Baba Askofu, maneno yako yamekuwa ya nguvu na ya faraja kubwa. Asante sana kwa kuja. Utakaporudi Zanzibar, nchi iliyozungukwa na maji, ufikishe salamu zetu. Wangapi wanaopeleka salamu? Hizi zote zipeleka. Asante sana, na unaweza ukahudhuria, isiwe moja tu kuripoti mbinguni ya tarehe 30, lakini hata sabato zingine. Asante sana.
Na mtazamaji, tumerejea tena, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tutazame tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mkutano wa Campus Hope wakamilika ukiwabariki wengi. Waumini waaswa kumtegemea Mungu hata katika nyakati za huzuni, kwani kuna tumaini ng'ambo ya kaburi. Katika habari za kimataifa, vijana wa Kiadventista nchini Brazil watumia likizo yao kusaidia jamii. Na katika habari za muziki na maburudisho, TUCASA SUA wafanya tamasha la uimbaji. Tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa ni wakati wa kutazama habari za kimataifa. Vijana wa Kiadventista katika nchi ya Brazil wametumia likizo yao kwa kuhudumia jamii, na tunaungana na Naetwe Elias Akimweri kwa taarifa zaidi.
Wakati wa kilele cha mwezi Januari, zaidi ya vijana 9,000 walijihusisha katika mradi uliofahamika kama Utume wa Caleb katika majimbo ya Brazil ya Rio Janeiro pamoja na Espirito Santo. Vijana walilenga kazi hiyo kuwa ya kujitolea pamoja na umishonari na kushawishi wengine kubadili maisha, kumkubali Kristo kama Mwokozi wao. Kuchukua tahadhari kuzuia kuenea kwa janga la COVID-19, vijana walileta masomo ya Biblia kwa zaidi ya watu 8,000. Kwa nyongeza katika uinjilisti, mahitaji ya kijamii kama vile uchangiaji damu, ukusanyaji wa chakula, ujenzi na ukarabati wa nyumba umenufaisha maisha ya familia nyingi pamoja na zile zilizoathiriwa na uchumi nchini humo.
Mradi wa utume wa Caleb unakusudia kuhamasisha maelfu ya vijana kote Amerika ya Kusini kwa kuwapa changamoto ya kujitolea sehemu ya likizo kutumika kwa ajili ya uinjilisti katika maeneo ambayo hakuna uwepo wa Waadventista. Mradi huu umekuwa moja ya harakati kubwa zaidi kwa vijana katika vituo vya Amerika ya Kusini, kama walivyoripoti juu ya kazi zingine za mradi huo walizozifanya kwa jamii. Tulijaribu kufafanua kwa neno moja maana ya utume wa Caleb, lakini haikuwezekana. Hivyo tukaamua kutumia maneno yafuatayo: upendo, huruma, mshikamano, ujasiri, nguvu pamoja na utume. Ni vyema kusahau kamusi na kutumia mioyo yetu kujaribu kuelewa ni nini kilichochochea zaidi ya vijana 9,000 kwenda katika majimbo kadhaa nchini Brazil wakati wa likizo, tena majira ya joto, katikati ya janga, kusaidia na kuwaletea matumaini wanajamii wengine. Hata hivyo, walinyanyua mikono yao juu na kukanyaga matope. Walitumia ujana wao na nguvu kwa watu ambao walihitaji kutiwa mioyo, na jambo kubwa zaidi, walileta imani kwa mamia ya watu ambao hawakujua juu ya Yesu. Walionekana na kusikilizwa na maelfu ya watu kwenye runinga na mitandao. Lakini unajua ni nini? Waliona bora kwao kuliko kuona picha yao kwenye gazeti. Kuona watu wakiletwa kwa Kristo, na walibatiza zaidi ya watu 1,000. Mmoja wao akitokea katika jamii ya Waadventista huko Pavina. Huyu ni Carlos Alberto. Alilazwa hospitalini akiwa mahututi. Alipokea msaada wa damu kutoka kwa mtu katika timu ya Caleb. Baada ya kutolewa hospitalini, alianza masomo ya Biblia na akaamua kumpa Yesu maisha yake. Kwa maneno hayatoshi kuonyesha upendo na vijana wa utume wa Caleb. Wamebaki na tabasamu la shukrani kutoka kwa watu ambao hawatawahi kuwasahau juu ya yale waliyowatendea wakati wa kumtumikia Mungu.
Asante sana naitwa Eliasa Kimweri kwa taarifa hiyo, na tunapata nafasi sasa ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Juma hili katika Mbiu ya Kusini tunakutana naye Baraka George akituletea namna ambavyo TUCASA Mzumbe walivyoandaa tamasha la uimbaji.
Asante kwa kuitazama Mbiu ya Kusini. Ni wasaa mzuri wa muziki na maburudisho. Mimi ninaitwa Baraka George na leo nimepata bahati ya kuhudhuria tukio zuri la uimbaji lililoandaliwa na wanatukasa Mzumbe. Tukio hili limefanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mzumbe, ambapo vikundi mbalimbali pamoja na kwaya zilitoa huduma nzuri ya uimbaji. Nilipata nafasi ya kuzungumza na watu wachache ambao pia walishiriki tukio hili na wakapata nafasi ya kueleza namna ambavyo waliguswa na kubarikiwa na tukio hili.
Binafsi nimejifunza mambo mengi katika tukio la leo, lakini kikubwa tu ninachokiona ni ushirikiano ambao umefanyika katika siku ya leo, kwa kuwa sote tulikuja kwa ajili ya kuweza kumwimbia Mwenyezi Mungu, na ni tukio ambalo binafsi limeweza kunibariki sana.
Kwa jina ninaitwa Elizabeth Malwa, ni mwimbaji wa kikundi cha Down the Cross Mzumbe. Kwa kweli nimebarikiwa sana katika kikundi hiki. Kitu ambacho nimejifunza katika kikundi hiki ni kwamba tunapomwimbia Mungu tunapata farijiko na tunakuwa na amani na tumaini katika maisha yetu.
Na kukutanisha na Chacha Mwita ambaye ni mratibu wa tukio hili, naye akabainisha machache kuhusu tukio hili.
Kwa siku ya leo tumekuwa na wasaa mzuri na programu nzuri ya uimbaji ambayo imetukutanisha watu mbalimbali, wanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha SUA, ambapo kimsingi programu hii lengo na dhumuni ilikuwa ni kutukumbusha kwamba tunao wajibu ya kwamba tunapokwenda kwa ajili ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, sio wachungaji tu ndio watakaosimama mimbarini na kuweza kuambia watu habari njema za ufalme wa Mungu. Hapana, wanapokwenda sisi kama waimbaji tunao wajibu mkubwa wa kwenda kuimba na watu wakaokolewa, wa kwenda kuimba na watu wakatiwa matumaini kwa pale ambapo wamekata tamaa.
Asante kwa kuwa nami katika wasaa mzuri wa muziki na maburudisho. Mimi ninaitwa Baraka George na nakurudisha moja kwa moja kwa Spora Mseli.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na ninaamini mtazamaji umebarikiwa sana na vijana hawa wakimtumikia Mungu kupitia uimbaji. Naam, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media SU, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Jennifer Nyaindi. Yeye anasema usitamani vitu vilivyo nje ya uwezo wako. Lakini maoni yake Yeuze Bryson wa Mbezi Africana anasema ni vizuri kujipanga kabla ya kuamua jambo. Maoni yake Mtambo Mngereza anasema ni vizuri kutofanya vitu kwa mihemuko, kwani vinaweza kukugharimu. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi kutoka kwake Mchungaji Mbuti Kusekwa alipohudumu katika ibada maalumu ya kuwawekea mikono wachungaji. Na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika dakika 45 za Mbiu ya Kusini. Bwana akubariki na tafadhali endelea kutazama Hope Channel.
Basi nitaenda kutoa shairi fupi ambalo linasema Mchungaji Chunga Kundi. Linatoka katika kitabu kinachoitwa Tumaini Lenye Baraka, kurasa 281, na limeandikwa na Mchungaji Christopher Mwashinga. Linasema hivi: Mchungaji chunga kundi Mungu alokupatia, wafundishe kwa ufundi Mwokozi kumwaminia, ili wapate ushindi maisha kufurahia. Mchungaji chunga kundi lile ulilopatiwa, walishe chakula chao muda unapowadia, sikiliza shida zao zile wanazokwambia. Wewe mchungaji wao daima watakujia. Mchungaji chunga kundi lile ulilopatiwa. Kwa Yesu waelekeze, ndiye aliyewafia. Maombi wayaongeze na sifa kumpatia. Kwa vinubi na kwa zeze nyimbo wapate mwimbia. Mchungaji chunga kundi lile ulilopatiwa. Wamtumaini Mungu wokovu kuwapatia, kwani huu ulimwengu karibu kuangamia. Si wakati wa majungu, ni bora kuzingatia. Mchungaji chunga kundi lile ulilopatiwa. Neno la Mungu walishe wasitamani dunia. Unabii wafundishe, mwisho umekaribia. Maombi wayazidishe na kusoma Biblia. Mchungaji chunga kundi lile ulilopatiwa. Ukiwa muadilifu unapowahudumia, au ukiwa mwaminifu maonyo kuwapatia, Mwokozi watamsifu na kumsujudia. Mchungaji chunga kundi lile ulilopatiwa. Kundi lako litapona maonyo likisikia, dhambi zao wakiona kwa dhati wakitubia, ndipo Mungu atanena na kuondoa hatia. Mchungaji chunga kundi lile ulilopatiwa. Ndipo Mungu atasema zawadi kukupatia. Vema mtumishi mwema, kundi kulihudumia. Wewe umetenda vema, sasa mbinguni ingia. Mchungaji chunga kundi lile ulilopatiwa. Bwana wabariki sana.